Hili hekalu letu, wewe ni Yesu akasema acha kujivunia hekalu, acha kujivunia kisima, acha kujivunia Yakobo. Aliyeko mbele yako ni baba ya Yakobo. Aliyeko mbele yako sasa hivi ni yule yule aliyesema hekalu lile lijengwe, sio aliyejenga, aliyesema lijengwe ndiye amesimama mbele yako. Wewe unaabudu ukiabudu hilo hekalu, wewe unaabudu ukiabudu Yakobo, unaabudu Abraham, unaabudu na mitume, unaabudu Sabato, unaabudu. Mwabudu Bwana. Unajua kiu ya kimya inakufanya ufanye miungu mingine kuliko kufanya Mungu kuwa Mungu. Sasa niwaambie, kuna kitu huwa nakiita dini ya mikate. Kile kisa mnakikumbuka? Wanafunzi wameleta mikate ile mitano na samaki, Yesu akaomba, wakala wakashiba. Kesho yake wanakuja, ule mjadala. Ule mjadala ni mkali, huwa nauhubiri pia. Walipokuja Yesu akawaambia, ninyi mnaangalia kwa nje, lakini mimi huwa nasoma moyo. Sasa niwaambie, mdomoni mnasema Yesu Yesu, lakini moyoni mkate mkate mkate. Ndicho kilichowakimbiza, sio Yesu. Ili iwe kweli, akang'ang'ana kwenye sura yote ile isome, akang'ang'ana kuwatoa kwenye mkate halisia, kuwapeleka katika mkate wa kiroho. Lilikuwa zoezi gumu sana, Pastor Sando. Akasema mimi ndiye mkate wa uzima. Wanamuuliza maswali, basi tupatie huo mkate. Mimi ndiye mkate. Wanatema chini. Kufuru. Atasemaje huyu yeye ndiye mkate? Biblia inasema wakaondoka wote. Fahamuni, Yesu anasoma mioyo wote, ili liwe ni kweli alilosema ya kwamba ninasoma mioyo na nimeona mikate mikate, japokuwa midomo imejaa Yesu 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 Yesu. Kuna dini ya mikate. Niko kanisani ili nipate mahali pa kuzikwa. Nimekuja kwenye kambi kwa sababu kuna kwaya. Nimekuja kwenye kambi kwa sababu kuna kiongozi wa kanisa amekuja. Nimekuja kanisani, mchumba wangu yuko pale. Nimekuja kanisani, pastor aone ninakuja kanisani. Kuna mikate kibao na dini hiyo bandia. Huo si Ukristo. Nina kiu. Nina kiu. Dini ya kweli ni hii. Walipokuwa watupwe kwenye tanuru la moto, Nebukadneza amechemka yeye mwenyewe kama tanuru. Akawaambia, nitaona ni nani huyo atakayewaokoa, na wapa nafasi nyingine. Vijana wale kwa ujasiri wakasimama, wakasema, hata kama huyo Mungu hatatuokoa. Unajua kuna wengine tumefanya Mungu wokovu kuwa Mungu, tukamwacha Mungu pembeni. Mungu akichunguza mioyoni mwetu, tunapenda sana wokovu, tunatamani sana kuokolewa kuliko tunavyompenda Yesu. Tumefanya wokovu ndio Mungu, ni ibada ya sanamu. Dini yako ni ipi? Dini yako ni ipi? Kwa sababu unaweza kuwa Mkristo safi kabisa uko hapa, lakini uko hapa kwa sababu ya mikate anayoitoa Mungu. Umefanya mikate kuwa Mungu badala ya Mungu kuwa Mungu. Wale vijana wakasema, hata kama utuchinje, hata kama huyo Mungu wetu hatatuokoa. Mungu ni Mungu, si kwa sababu anaokoa. Mungu ni Mungu kwa sababu aliumba mbingu na nchi. Ndicho alichofanya Ayubu. Hata kama mwili wangu umeliwa umekwisha, ni mafunza tupu, lakini huyo Mungu ninayemfahamu, hata kama yeye mwenyewe achukue kisu anikate, bado ni Mungu. Hiyo ndiyo dini.
Hiyo ndio dini ya Yesu Kristo. Kwa hivyo alipomwambia ya kwamba nipe maji ninywe, huyu mwanamke alikuwa hajaelewa bado. Hajaipata ile kiu halisi, ile kiu halisi ya kumtafuta Yesu Kristo, na ukianza kunywa hutaki kuachia mpaka kiu itakapozimika. Na hivyo Yesu akamwambia mlete. Akasema sina. Yesu akamwambia ndio, na hao wengine ulio nao wala sio wenyewe. Huyu akauliza huyu ni nani? Lakini alipoanza mjadala wa hekalu, amini wa sinagogi lao, mahali pa kuabudia na swala la kisima, Yesu akamwambia hayo sio mjadala. Na aliposema ya kwamba najua Masihi anakuja, Yesu akamwambia mimi ndiye. Sasa si lazima uwepo. Hudhani huyu mwanamke alishangaa? Lazima alishangaa sana. Masihi amesimama mbele yangu. What an emotional moment. What an excitement. Ninajua yuaja. Kumbe yuaja, yupo na amesimama mbele yangu Masihi. Jana mnakumbuka Yakobo akasema sikujua kumbe Bwana yuko mahali hapa na mimi sikujua. Mwanamke huyu anasema kumbe niko mbele ya Masihi na mimi sikujua. Yakobo yeye akaweka nguzo ya ibada. Mwanamke huyu kwa hamasa aliyoipata alishindwa kuvumilia. Akasahau ndoo ya maji, akaondoka mbio, akaenda kwenye kijiji chao anakofahamika ya kwamba huyu ni wa kubadilisha badilisha wanaume mpaka wanaume wamechoka. Akawa na ujumbe tofauti. Badala ya kuambia watu njoni nyumbani kwangu, anawaambia njoni muone. Njoni muone yeye ambaye aliniambia maisha yangu. Njoni muone yule ambaye amegusa maisha yangu. Njoni muone yule ambaye ameninywesha maji ambayo maji haya kwa kweli sikujua ndiyo maji halisi. Masihi amekutana na shahidi mwaminifu. Huyu hata kabla ya kubatizwa akaenda kushuhudia. Manake hiyo ni kushuhudia. Hakuanza kufundisha misingi ya imani. Akasema yuko Masihi, yuko huyu Masihi. Na huyu Masihi ukikutana naye hata wewe utasikia mguso wapo. Yuko Masihi. Yupo Masihi. Hiyo sio kuhubiri, hiyo ni kushuhudia. Na nataka nikuambie, alizungumza kwa nguvu yule mwanamke na ushawishi usio wa kawaida, kwa sababu kwenye taifa lile neno la mwanamke halisikilizwi, kama alivyosema pastor asubuhi hapa. Hawahesabu hata watoto. Lakini mwanamke akashawishi kijiji kikatiririka kwenda kwa Masihi. Wavunaji watafurahi. Kikatiririka kwenda kwa Masihi, tiririka, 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 kwa sababu wana kiu. Sababisheni kiu ya Yesu kwa majirani. Sababisheni kiu ya Yesu kwenye makazi yenu, kwenye ajira zenu, kwenye mikutano ile, kwenye sherehe zile, kwenye makongamano yale. Washeni kiu, zindueni ile kiu ya kimya iliyomo kwa mwanadamu, kiu ya Masihi ajaye, kwa sababu Masihi yupo. Masihi yupo. Yeye alisema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Si Masihi yujaye, ndiyo yuaja, ndiyo na mawingu, lakini ukweli ni kwamba yupo. Wasababishieni kiu ili wazindukane, na wakizindukana macho yao yakifunguka wakasema, lo, sikujua kumbe Masihi yuko hapa. Ili nao kama wewe na mimi wamwabudu Masihi, wamuinue Masihi.
Wakutane uso kwa uso na shahidi mwaminifu.